Bwana asifiwe. Nilivyokuwa nazungumzia ushike bata ni vizuri, ni kwamba kwenye kupiga kinanda kwa mfano mtu ukishaanzia kupiga hapa, kidole hiki ukakiweka hapa, alafu ukaweka hivi, utakuta kwamba tayari mikono itakuwa hivi. Hii itakuwa inakupa ugumu wewe kutembea. Mimi siku za nyuma nilikuwa naweza nikapiga hivi hivi alafu na hivi, lakini hii inakuwa inakupa ugumu pia wewe kutembea. Kwa hata kama unapopiga kuna wapigaji wa bezi, kinanda watakiseti, watatoa bezi. Kwa hiyo wewe shika hivi, huu mkono wa kushoto unashika hizi, alafu 4 5. Kuhama hizi rahisi sana. Sababu za kushika hivi, moja, unaweza ukawa kuna maeneo ukaenda hawana mpiga bezi. Kwa hiyo hichi unachokipiga hapa hiki ni bezi. Hiyo ni bezi. Lakini sababu ya pili ni kwamba kuna wale wapigaji wanashika hivi, wanashika button tatu. Bezi unavyoshika button tatu unauchafua mziki. Hapa tuko kwenye spika kubwa, lakini kwenye spika kubwa hii inakuwa inasikika, sijui nisemeje, kwa lugha ya Kiingereza wanaita mafu, yani kama mziki umechafuka fulani hivi. Ndio maana huwa tunapiga mbili tu peke yake. Mkono wa kulia unaanzia hapa kwenye hii center C. Hapa unaweza ukamove kwenda, lakini kwenye F manake hii, alafu ukienda G, G manake ni hii G umeshika na hii, kwa F manake na kuruhusu ushike na hii, sababu hizi za bezi unazipiga na mkono wa kushoto, kwa hiyo inakuwa japo kuhama kwenda F hapa ni kazi, yani kutoka hapa kuhama kwenda F hii. Ndio maana nikwambia unahama kwa vita. Kwa nini? Yani unahama umbali mrefu. Kwa mfano mkono wa kushoto kutoka hapa kwenda hapa ni umbali mfupi tu kutoka hapa, unaona kidole hiki kinahama hivi tap, huku nako umehama hivi, umehama, yani huku umehama hivi, huku umehama hivi, hapo unahama hivi, unatoka hapa unarudi hapa, alafu unarudi hapa. Kwa hiyo ni hivi. Kwa kutoka hapa kuja hapa, hiyo ni miongoni mwa mizunguko migumu migumu kidogo, ila ni vitu unavyoweza kuwa unafanyia mazoezi hata hivyo hivyo. Wewe ni Alfa na Omega. Sasa usiame wewe ni Alfa afu kaenda, Unaona, hiki ni kitu kina saundi tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mziki unavyotoka wewe ni alfa, hapa nimetranspose -3, sio kaona kama inalia tofauti na key, iko -3, kwa hiyo iko kwenye hii ni B, iko A. Unapotoka kwenye mziki wewe ni alfa, unatakiwa kushuka hapo kimziki naome. Sasa hii imeshuka, maana kutoka hapa kuja hapa umeshuka, lakini kutoka hapa kwenda hapa, yani ni namba ile ile, ila wewe ni alfa na omega, twakuabudu wastahili. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema hapa, shika hivi, unatakiwa kama ni tano iwe ni hii. Damu ya Yesu inanena mema. Alafu ukitoka hapa kwenye hii tano nne, kuna vidole vinahama, unaona hii kwenda tano, manake kinahama hiki na hiki, hiki cha mwisho kinabaki pale. Unaona, kwa hapo inakuwa vita imepungua. Kwenda nne vinahama hivi, vinahama hivi. Tuko hapa Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu. Huku japo nimpiga moja. Unaona, ukienda damu ya Yesu ni tofauti na ukienda damu ya Yesu, ukienda damu ya Yesu inanena mema, yani damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu, Yesu inanena mema ni tofauti na Yesu inanena mema. Hiyo ndo tunaita voicing. Sasa maana yake nini? Ukiwa hapa Yesu inanena, unaona umetoka Yesu ni tano ile ile, ila ukipiga Yesu inanena mema, japo ndo hivyo kwamba kwenye kupiga hata mtu anaweza kaa ni kwa maana uko kwenye tano, damu ya Yesu Yesu inanena mema. Baada ya kufika hapo kwenye tano au tulii, maanake hii ndio damu ya Yesu inanena mema. Kwa hapo hakuna maajabu, yani kwamba unakuwa unatembea kwenye zile namba, wewe unatakiwa tu unajua kwamba hapa ndio tuko kwenye moja. Anena mema.
Sasa hiyo tatizo lipo. Hata nilikuwa namuona Mtatulo hapo Mbeya anashika hivi, anashika hivi. Sasa ukishashika hivi, kwanza huku umeshika vidole vitatu. Of course kwa hapa, kwa sababu hizi hazina base kubwa kama huku, kwa huku hapa hii haina vita sana. Vita inaanzia hapo sasa. Labda in case mtu awe ana uwezo mkubwa wa kutembea. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kutembea kidogo, lile gepo ambalo linakuwa lilizaliwa linafukiwa kirahisi. Linafukiwa. Kwa hiyo kifupi ni hivyo.